Let me respond to the issues.
Back to our YouTube channel. Thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Nasema karibuni tena. Niendelee kukupakulia and don't try to swipe up this video. Ensure una like video ili iweze kufikia watu wengi. Unajua hii message guys, lazima tu ifikie watu wengi. So cha maana ni kulike. Ukilike, YouTube watarecommend kwa watu wengine waweze kujionea. William Ruto, the President of the Republic of Kenya, amezikwa direct by his own people. Kitu ya kwanza guys, kumbuka William Ruto told us that aliongea na Uhuru Muigai Kenyatta, the former president of the Republic of Kenya. And now William Ruto previously alikuwa ametuambia pia kwamba yeye hawezi fanya na madynasty, hawezi fanya na wao, ambaye ni Raila Odinga and Uhuru Kenyatta. William Ruto akatuambia itawahi tokea even a single day yeye akaribishe watu kama hao ndani ya serikali yake, because ni wao walikuwa wanamalizia nchi ya Kenya, so yeye anataka kutransform Kenya. So now William Ruto akiwa upande wa Bondo, wakati ambapo Raila Odinga's burial ceremony ilikuwa inaendelea, mbele ya Uhuru Kenyatta and mbele ya Raila Odinga akiwa amelazwa kwa casket, William Ruto alikuwa anajua Raila Odinga hawezi simama kuongea kumjibu, and akarealize pia Uhuru Kenyatta pia ananga speed na ni mtu mnyenyekevu, hawezi kujibu moments utamshambulia hata kujibu hiyo time. Uhuru Kenyatta alikuwa ametulia tu listening to President William Ruto, and William Ruto alimake his remarks ambazo zilimkwaza Uhuru Kenyatta. And after that remarks, you are going to be shocked wakati ambapo William Ruto amepiga bautan confronting President Uhuru Kenyatta. Huyu ni William Ruto first of all.
Wa Kenya, miaka nyingi tumekwama pale mahali pa umaskini, ukosefu wa kazi, njaa na mambo yale mengine. Imetosha. It's now time for us to elevate our country to the next level. And we have what it takes to take Kenya to that next level. Ndio mimi nawauliza tuungane, tushirikiane. Nimezungumza na viongozi wengi katika taifa letu la Kenya. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament, one on one, to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have had a conversation with our former Prime Minister, Raila Odinga, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime, because it is possible. So, ndugu zangu, watu wa taifa letu la Kenya, mimi nawaomba tushirikiane, tufanye kazi pamoja na Mungu yule ambaye tunamwamini kwa neema yake, unmerited favor is going to be upon this country, and we are going to move this country to a first world country.
Huyo ni President William Ruto saying that yeye alikuwa ameongea na Raila Odinga na alikuwa ameongea na Uhuru Muigai Kenyatta. And yesterday nimeona Farouk Kibet. Unajua hakuna mtu alikuwa ameuliza William Ruto kama anafanya na William Ruto kama ameongea na Uhuru Kenyatta, kama aliongea na Raila Odinga about transforming Kenya. Hakuna mtu. Alizungumza tu mwenyewe. And guys, nikakwambia kwa ile video nyingine, huyu jamani muongo, nikakuonyesha mpaka evidence kwamba Uhuru Kenyatta alijamu wakati ambapo alikuwa anaenda kuweka maua kwa kaburi ya William Ruto, ya Raila Odinga.
Instead ya kuweka place William Ruto ameweka, Uhuru Kenyatta alijama akakataa, akaweka place nyingine. Unaona guys? So now Farouk Kibet ameamua kushambulia Uhuru Kenyatta. I don't know why. Sikiza.
Wacha niwaulize, Uhuru Kenyatta si mnasema ameenda retire? Kweli mkipima ameenda retire? Anatafuta nini? Wacha tuhesabu. Mimi kwa sababu nimekuja hapa na mnisikize vizuri na msichukulie mzaha. Uhuru Kenyatta anafaa kwenda kwanza, yeye ni tajiri by nature. Kabla hujaamka alizaliwa kwa mattress, ako vizuri. Sisi wengine tulizaliwa tu kwa ngozi na tuna survive mpaka leo. Hata hawa Buku Waluhya hao wako hapa ni kama sisi. Yule mkabila alifukuzwa na ukabila yake na vile anafaa roho chafu. Iko mwingine anaitwa Martha Karua, hata hakuenda mazishi ya running mate yake. Si mnaona hii watu iko roho chafu? Ama nyinyi hamsikii mimi nasema? Iko mwingine alitoka hapo alikuwa waziri. Iko mwingine hapo alikuwa ule aliuza fertilizer, alienda kununua nini ya punda ya Dubai akatuletea sisi.
So it means there is something going on. There is something going on. William Ruto asha realize that huyu jamaa anaendelea kumpuuza Uhuru Kenyatta. Even if alikuwa anajigamba pale kwa matanga kwamba Uhuru Kenyatta tumeongea na yeye, tunataka tupeleke hii nchi mbele. And usisahau ya kwamba Uhuru Kenyatta amesponsor candidate ili aweze kupeleka William Ruto nyumbani ambaye ni Fred Okengo Matiang'i. So moments William Ruto alikuwa anaongea, he wanted Rigathi Gachagua to react ili kuendelea kuprofile Fred Okengo Matiang'i kama project ya William Ruto and Uhuru Kenyatta. Unaona guys? Juu kama sasa William Ruto ameongea hivyo mbele, Rigathi Gachagua anasikiza, opposition team inasikiza, and tunaelewa Fred Matiang'i wants to use Jubilee Party to vie a presidential seat. So ikawa ni project ya William Ruto and Uhuru Kenyatta. Hivyo ndo William Ruto alikuwa anataka, but Uhuru Kenyatta alijam. Na baada ya kujam, it's like wamerealize, na ndio maana unaona anatumanisha Farouk Kibet, his PA, kushambulia Uhuru Muigai Kenyatta. Na William Ruto bado anaendelea kuzikwa na his own people. Bado anaendelea kuzikwa. Always wanakuambia lazima nikukavie mambo mengi, but I'm sure I like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. You see now guys, hey, nimeona kisanga kingine ambacho kimeweza kutokea kwamba William Ruto baada ya Gen Z kureject Finance Bill 2024, William Ruto aliamua kudecline kuisign, alikataa kuisign juu aliona inaenda kuleta ngori. Gen Z wameaga kwa sababu ya hiyo finance bill. So cha maajabu ni kwamba Kimani Ichung'wah ameamua kuleak story kwamba zile finance bill ya 2024-2025 ambayo Gen Z wali reject imeletwa tena ikasplitiwa into 4 sections na wameamua kupitisha zote. So it means zile finance bill ambayo iliua Gen Z ndo bado rais ameamua kupitisha. Parliament imeamua kupitisha without knowing that. Unajua hawakuletewa ikiwa full, waliamua ku split into 4 sessions. Hiyo ni Kimani Ichung'wah ameamua kuleakisha hii story and William Ruto ameshtuka. Sikiza.
Nisisema hivyo in the backdrop ya yale mambo ninayoona yakiendelea Kenya. Bishop, ukikumbuka mwaka uliopita 2024 tulipata matatizo wakati wa protests ya finance bill, na tulijaribu sana kusema ukweli vile ulivyokuwa, mpaka tukarekebisha ile bill, tukatoa yale mambo ambayo Wakenya walisema wakati wa public participation hawataki. Wakati tulisema hayo na tukayaondoa, kuondoa kitu imeandikwa kwa bill yote ya bunge unafanya amendment. Tukaambiwa don't amend, reject. Yale mazuri yalikuwa kwa ile bill, wakati rais hakuitia sahihi, Yote yakapotea, na ndio sababu mmeona tumechelewa kwa utendakazi wa hizo barabara. Mzee Kaparo anaongea ya Doldol, hiyo ingine ya Rumuruti na barabara zingine nyingi ambazo zilikuwa zimekwama, sababu tulipoteza bill ambayo wakati ule ingeweza kutusaidia kuokota ushuru ya kutosha kuendesha maendeleo yetu. Na baadaye wakati tulirekebisha, tukaikatakata ile bill ikakuwa bills 4, tukapitisha. Ndio maana leo hii mmesikia Mheshimiwa Kiunjuri akisema Tuesday barabara zitakuwa kwa gazeti, advertised for construction.
So now kina Kimani Ichung'wah wameamua tu kulikisha hii story. Wameamua tu Wakenya wajue. Juu Kimani Ichung'wah pia hataki kublemiwa venye tunaongea guys. Pia hataki kujikuta ako kwa problems. Juu pia saizi anajaribu kupigania iwapo atapata a member of parliament in his constituency pale Kiambu County. Na sasa kama ataendelea kuficha hii story itakuwa aje? Same same to Kiunjuri. Kiunjuri pia ameamua kulecture President William Ruto. Hey. Kwamba wewe ni mambo yako ni lies tu. Una promise na utekelezi. Hiyo ndio problem wa Kenya wana kupiga vita. Unaona watu wangu? Sikiza.
Many places you go, watu wanalalamika. Mimi sitalalamika kwa sababu unajua umetua hapa na hapa kuna shule. Wakati ndege zako zimezunguka, zimefanya madhambi. Hii shule imetingikika, now the roof must be repaired na the floor must be repaired. Mimi nilikuwa najaribu kuweka floor, lakini ndege zako kubwa, Your Excellency, you please guide your pilot. Wakiona shule kama ya huku mashinani, watu ya town wapitie mbali kidogo. Sasa hii shule sijui utatuashia shida gani tena. President, vita yako kubwa, watu wanasema you promise, lakini unapiga kona. Promises are good, lakini fulfill your promises, na tutasaidiana kufulfill promises. Kama hapa watu nilikuja kuwasalimia wakaniambia, lakini wewe uko na promises mingi sana. Wewe Kiunjuri promises, nikajua unajua hii promise ni yangu na president. So, tutalipa na wewe.
Unajua, na nataka na naomba munisikilize kwa makini, sababu kama watu wa Mumbuni leo tunaapa, na ni vizuri unaapa ile iko kwa roho, si ndio? Si mambo ndio hayo? Unajua, katika United Opposition kuna Kalonzo Musyoka, kuna Rigathi Gachagua, kuna Eugene Wamalwa, kuna Muturi pale ndani, kuna Martha Karua na watu wengine. Si mambo ndio hayo? Na wote siku moja ikifika watatoa mmoja ambaye atawania kiti cha urais. Sasa nimetumwa na watu wa Mount Kenya nikuje niwaambie kama mko serious ama hamuko serious. Muko serious? Kalonzo ndio mnapigia kura ya rais? Muko serious? Sasa wameniambia niwaombe kama mko serious, ndio tuone mko serious, msiaibishe Kalonzo katika uchaguzi wa Mumbuni. Lazima tumchague huyu Anthony Kisoi, si ndio? Kwa hivyo sisi kule kwetu tunangoja ndio tuone mko serious namna gani. Hata kule kwetu wanasema kura kwa Kisoi ni kura kwa Kalonzo, kura kwa Kisoi ni kura kwa Kalonzo, sababu wale wengine wamekuja na chama vingine hapa, watu wa roho chafu, wale kavaluku, wale wa roho chafu, sijui chama inaitwa Maendeleo chafu chafu. Sisi tunajua hapa mnasema Wiper, si ndio? Wiper! Wiper! Ya mwisho, ya mwisho, watu wa Vuvuzela, wacha niongee na rais sasa mwenyewe hapa. Dakika moja tu. Mumeona kumekuwa na makelele imekuwa inatoka kule Nyanza na kwingineko. Wanapigia huyu kelele, sijui hakuomboleza vizuri. Wanasema huyu sijui hakufanya nini. Mimi nataka kuwaambia watu wa Ukambani, hiyo inaitwa diversionary tactics. Wanataka tusahau kuna wamama wanne wanalia sababu watoto wao walipigwa risasi pale Kasarani, si ndio? Wanataka tusahau kuna kijana anaitwa Bob Njagi na mwingine anaitwa Nicholas Oyo ambao waliabductiwa karibu mwezi mmoja uliokwisha na hawajaonekana na serikali haijaongea. Wanataka tusahau huyu Kasongo amepanga kuuza kampuni za Kenya 11, moja wako ikiwa Kenya Pipeline.
Wanataka tusahau ile siku Raila alikufa, Kasongo alitia sahihi sheria 8 ambazo ni kinyume na sheria. Mimi naomba watu wa Kenya na watu wa Ukambani tuache ile mambo ya maombolezi. Kuomboleza ni personal. Naweza omboleza, naweza kataa. Hiyo ni personal. Lakini ile mambo sio personal. Ni huyu mtu ametia sahihi sheria inaitwa cybercrime. Ati wewe ukiandika hafanyi kazi kwa Facebook anakukujia jioni. Ati wewe ukisema hajaleta maji Ukambani anakuuliza nani alisema, anakukujia jioni. Mimi nauliza majenzi na Wakenya wote tuchukue kura ndio tupeleke Kasongo nyumbani. Na ndio tupeleke Kasongo nyumbani lazima tukue na kura. Si mambo ndio hayo? Lakini tumekubaliana kitu moja, tarehe 27. Sasa nataka tuwape. Na nimesikia hapa mkiambiwa na mheshimiwa mnasema eh. Kwa hivyo nikisema kitu nasema eh, si ndio? Hebu tufanye rehearsal. Mombone. Nataka kusikia sauti. Mombone. Tunaapa ya kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 tunaamuka asubuhi kumchagua Anthony Kisoi, sababu kura kwa Kisoi ni kura kwa Kalonzo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you very much, Senator. Kwa gavana wetu, Deputy Governor, Women Rep, Members of Parliament na mheshimiwa anayekuja Munyaka, nataka kwanza kushukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa sisi kama wana Wiper ili tuje hapa tusimame na Kisoi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nataka kushukuru sana kwa sababu ya kiongozi wetu His Excellency Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ni kiongozi ambaye ameonyesha umaarufu wake kuunganisha chama chake na kuweka nyumba yake pamoja, si ndio? Kama sio uongozi bora wake, sote hatuwezi kuwa hapa, lakini kwa sababu ya uongozi wake bora, na sisi wote tunafuata huo mfano wake, tukiongozwa na gavana wetu hapa Machakos, ndio maana tuko hapa wote. Sawa sawa. Bubuzera kidogo tu, bubuzera kidogo tu. Mimi nataka kusema mambo matatu. Jambo la kwanza, nienda kunenea by election ya Makueni ya Mutula Kilonzo. Undu Makueni kwekiwe twike bawo. Andu ma Mumbuni ni mwiko uba. Na nienda unenea by election ya Senator Kavindu 2021. Undu mwekie kuma saku.